Ile mambo Panyako atafanyako hiyo Indakwa hiyo tarehe 27, haki ya Mungu ni kama yale BBI imefanya hapa siku ya leo. Muko tayari tushike hii ndume yetu Panyako tarehe 27 Novemba, tuipeleke kwa uwanja ipambane na Ndakwa. Panyako afanyeko huyo Ndakwa maneno, si ndio? Na mimi niliona huyo Ndakwa anaambiwa na mtu anaitwa Farouk, kijana mdogo Mnandi, anatoka jirani yetu hapa, anaambia Ndakwa, hebu cheza dance kidogo, hebu penduka, hebu penduka. Wewe mwanaume unaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Ujue basanisa muliano noli nomukhana omulayi ndia ayukhakho niyo wabona bulayi ta omusani wasio unataka apenduke uone nini? Na mimi naona Farouk anaambia huyu kina Ndakwa, hebu simama, hebu dance, hebu penduka. Mimi nikasema hii ni madharau gani kwa Waluhya jamani? Kwa kitamaduni wewe mwanaume huwezi ambia mwanaume wenzako akuchezee. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo ndio tumesema lazima hawa jamaa watuheshimu mila na desturi zetu. Na kama yeye anaambiwa ruka juu, anaruka na Farouk Kibet, penduka, anapenduka. Akiwa mbunge wenu, akienda bunge, atasikiza ninyi watu wa Malava ama atasikia Farouk? Sasa Farouk ni msaidizi wa Ruto. Farouk hata sio yeye mkuu, hata sio waziri kwa hii serikali. Sasa anaambia kina watu wakubwa kama Wetangula, mtoto mdogo anaambia wewe number 3 in command Kenya, Wetangula, twende Malava. Wetangula ndio amekimbia. Leo nipeleke Bungoma, ndio huyo. Huyu Musalia Mudavadi. Farouk anatoa order. Mudavadi, leo hii weekend unapeleka mimi Busia, unapeleka mimi Kitale. Jamani, watu wazima, number 3 in command, wewe ni speaker. Umefanya youth winger Bwana Wetangula. You have degraded the parliament of the Republic of Kenya. Na nakubaliana na Salasya, nakubaliana na Khalwale. You have lowered the dignity of the house. Kama referee inatakiwa iwe neutral. Usimamie mechi, sio kwenda unarukaruka huko na Farouk unasema two term, two term. Wewe umekuwa youth winger jamani. Hii ndio mambo sisi tumesema hawa Waluhya ambao ni wanaume kama sisi, mumewaheshimu wawe viongozi, na sasa wamechukuliwa wanaruka na kudance tune ya Bwana Ruto na Farouk na kupoteza heshima ya Waluhya. Twataka hii kura ya Malava iwe ni kura ya kurudisha heshima ya Mluhya. Mko tayari jamani? Na pia ni heshima hiyo, tumeona madharau mengi sana. Malulu alikuwa rafiki yangu. Siku ile Malulu alikufa, mwili bado uko mochari, hata Malulu hajazikwa. Farouk siku ya pili ndio huyu ameingia boma ya Malulu Injendi, anachukua mwanamke yule bibi wa Malulu Injendi, anamtoa kwa boma, na Malulu mwili bado uko wapi? Mochari. Eva akabarasi mkholanga burio. Ewe nofwile omundu echa abukula omukhasi wowo, ewe bakhakhusiyikha ta omundu abukula omukhasi wowo. Hiyo sio heshima kwa Waluhya. Na walianza hiyo madharau siku ile huyu jamaa rafiki yetu Malulu amekufa. Hawaheshimu viongozi wetu hapa. Senator Khalwale, yeye ndio mkubwa wa UDA kule bungeni. Wanakuja hapa wanafanyisha dance viongozi wetu kama kina Weta, hawaheshimu Khalwale, who is their leader. Sisi tumesema hata kama Bwana Farouk, Bwana Ruto hamheshimu hawa Waluhya sababu ya umaskini, at least heshimu mila na desturi za Waluhya. Hiyo ndio kati ya heshima nataka tupiganie, to restore the dignity of the Luhya people. Na mimi siku ya leo nataka niwaombe jamani, yule mwakilishi wenu mnapeleka bungeni lazima awe ni kiongozi atakayesimama awapiganie ninyi. Hapa nilikuwa na marafiki wawili, Soita Shitanda, mbunge wa Malava wa zamani, alikuwa akiongea bunge la Kenya linatetemeka. Alikuwa ni mtu hawezi nunuliwa. Boni Khalwale akiwa mbunge wa Ikolomani akileta ile motion akisema.